Wapenzi watazamaji wa ZEC Online TV, karibuni tena katika mfululizo wa vipindi vyetu vya elimu ya mpiga kura. Ni mimi mtangazaji wako Mohamed Idrisa Haji, nikiwa na Bwana Juma Sanif Sheha, mkuu wa kurugenzi ya elimu ya mpiga kura na mawasiliano kwa umma. Leo tutajadili ukaguzi wa daftari la kudumu la wapiga kura. Bwana Juma, karibu katika kipindi chetu.
Asante.
Hebu tuelezee utaratibu wa ukaguzi wa daftari la kudumu la wapiga kura.
Asante ndugu mtangazaji. Kabla sijaelezea utaratibu wa ukaguzi wa daftari la kudumu la wapiga kura, kama tutakumbuka kipindi kilichopita tulizungumza haki na wajibu wa mpiga kura. Sasa ukaguzi wa daftari la kudumu la wapiga kura tulieleza kwamba ni miongoni mwa haki za mpiga kura. Tukasema kwamba kipindi kijacho tutakuja kuzungumzia swala la ukaguzi wa daftari la kudumu la wapiga kura. Kimsingi, nije katika swala la msingi aliouliza mtangazaji kwamba utaratibu wa ukaguzi wa daftari la kudumu la wapiga kura. Kwanza natakiwa muombaji ama anayetaka kukagua daftari aombe kwa msimamizi wa uchaguzi wa wilaya, kwa msimamizi wa uandikishaji wa wilaya. Na endapo msimamizi wa uchaguzi wa wilaya ataridhia, basi atamjulisha baada ya kujiridhisha kwamba mpiga kura kwamba ana sifa za kuweza kulikagua daftari, kwa sababu utaratibu unataka kwamba sheria inavyotuelekeza kwamba anayefanya ukaguzi wa daftari lazima ameandikishwa katika eneo husika lile ambalo anataka kulikagua daftari. Kwa hiyo anafanya maombi kwa msimamizi wa uchaguzi wa wilaya kwa barua rasmi. Badala ya kukubaliwa maombi yake, atatakiwa kuja kujaza fomu maalum iliyowekwa kwa madhumuni ya ukaguzi wa daftari, na fomu hii akishamaliza kujaza ndio ataruhusiwa, lakini baada ya kukamilisha malipo yaliyowekwa kwenye kanuni ile ya daftari la kudumu la wapiga kura la mwaka 2023. Anatakiwa mkaguzi ambaye mwenye nia ama dhamira ya kulikagua daftari alipe ada ya shilingi 50,000. Baada ya kukamilisha taratibu hizo, basi msimamizi wa uchaguzi atampangia muda na siku ya kuja kulikagua daftari, kwa sababu daftari atakuja kulikagua ofisini, sio nje ya ofisi. Asante.
Tumeona kwamba mpiga kura akafata taratibu za kutaka kulikagua daftari na akafanikiwa kulikagua. Je, huyu mtu ambaye analikagua hili daftari anaweza kuweka pingamizi ikitokea kwamba kuna kitu kinachomfanya aweke pingamizi?
Asante ndugu mtangazaji. Miongoni mwa lengo ya daftari kuwekwa kutolewa nafasi ya kufanya ukaguzi, manake yawezekana kuna malalamiko au kuna pingamizi, manake ziwezi kuwekwa. Kwa hiyo yule muombaji wa ukaguzi wa daftari akibaini kwamba akihisi ana malalamiko, anayo nafasi ama anayo haki ya kuweka pingamizi ama ni malalamiko ndani ya masaa 24 kwanza baada ya ule ukaguzi wa daftari. Amemaliza ukaguzi wake saa 7 mfano mchana. Kwa hiyo kutoka pale alipomaliza ukaguzi wake ndani mpaka siku ya pili kabla saa 7 au ameshaweka hilo lalamiko lake. Na endapo amemwasilisha kwa msimamizi wa uandikishaji, yani maafisa wa uandikishaji, lalamiko lake linatakiwa litolewe maamuzi ndani ya siku 7. Ndani ya siku 7 baada ya kuwasilisha pale. Sasa mkaguzi wa daftari ameweka lalamiko, lakini msimamizi wa uandikishaji ametoa maamuzi. Sasa ikiwa muombaji hakuridhika na maamuzi ya afisa uandikishaji, afanye nini? Afisa uandikishaji, muombaji wa ukaguzi anaweza kukata rufaa sasa kwa tume ya uchaguzi ndani ya siku 7 tokea yalipotolewa yale maamuzi na afisa wa uandikishaji. Kwa hiyo unakuta anayo nafasi kama iliyowekwa katika kwenye display kule, anakwenda hatua kwa hatua, kuridhika na maamuzi ya msimamizi wa uandikishaji, anakwenda kwa tume. Tukumbuke kwamba tume ya uchaguzi ndiyo itakayokuwa muamuzi wa mwisho katika eneo hili la malalamiko yake yaliyowasilishwa.
Bwana Sanifu, kwa Uzoefu wako ni vitu gani hasa vinaweza vikawekewa pingamizi?
Asante ndugu mtangazaji. Kuna mambo mengi ambayo mkaguzi anaweza akaweka pingamizi. Kwa mfano, inawezekana kwamba amekwenda kukagua daftari jina lake halimo na amejiandikisha kwa mpiga kura yeye. Kwa hiyo anaweza akalalamikia kwamba daftari lililokabidhiwa ambalo nimekagua nimebaini kwamba jina langu halimo. Anaweza kuweka malalamiko, akapewa ile fomu hilo, huo mfano wa kwanza, jina lake halimo, akaweka pingamizi. Lakini mfano wa pili pia vile vile anaweza akaenda kwenye daftari akakuta kuna mtu ambaye hana sifa za kuwemo katika daftari, pengine ana uraia wa nchi nyingine au amefariki kabisa. Kwa hiyo yule automatic anatakiwa kwa mujibu wa sheria, kama utaratibu utafuatwa, anatakiwa asikuwemo katika daftari. Kwa hiyo anaweza kulalamikia kwamba kuna mtu ambaye hana sifa za kuwemo katika daftari, akaomba fomu ya kuweka pingamizi dhidi ya orodha ile, dhidi ya ukaguzi wa daftari. Baada ya kufuata taratibu akapatiwa ile fomu na mambo mengine yakaendelea.
Na la mwisho kwa wapenzi watazamaji.
Asante mpenzi mtazamaji. Niwakumbushe tu wananchi na wapiga kura kwa ujumla kwamba swala la ukaguzi wa daftari ni haki yao, wasiogope. Sheria imewaruhusu, kanuni imefafanua utaratibu wa kuweza kufanya ukaguzi wa daftari. Kwa hiyo wasiwe na hofu, Tume ya Uchaguzi ipo kwa ajili ya kuhudumia wapiga kura katika nyakati zote za uchaguzi.
Wapenzi watazamaji wa ZEC Online TV, hapa tumefikia mwisho wa kipindi chetu cha elimu ya mpiga kura. Asanteni.